Vikosi vya Syria pamoja na washirika wake wamejaribu hii leo kulikabili shambulizi lililofanywa na wanamgambo wenye mafungamano na muungano wa vikosi vya Syrian Democratic Alliance kwenye vijiji vilivyopo kaskazini mwa jimbo la Deir al-Zor mapema hii leo. Hayo yanafanywa wakati kundi la Hezbollah la Iraq likitoa wito kwa Baghdad kupeleka wanajeshi nchini Syria kuisaidia serikali. Zaidi ni katika ripoti ya Lilian Mtono.
Muungano wa SDF unaoongozwa na waasi wa Kikurdi kaskazini na mashariki mwa Syria huko nyuma uliwahi kushirikiana na muungano ulioongozwa na Marekani kupambana na kundi linalojiita Dola la Kiislamu. Muungano huo unadhibiti robo ya nchi ya Syria, ikiwa ni pamoja na visima vya mafuta na maeneo yanayokaliwa na karibu wanajeshi 900 wa Marekani. Haya yanaarifiwa huku kundi la Kataib Hezbollah la nchini Iraq lenye ushawishi mkubwa na lenye uhusiano na Iran likitoa wito kwa Iraq kupeleka wanajeshi ili kuisaidia serikali ya Syria dhidi ya mashambulizi ya waasi. Kundi hilo limetoa wito huo katika taarifa iliyosambazwa kwenye chaneli za Telegram zenye mafungamano na Iran jana usiku. Waasi nchini Syria hadi sasa wamefanikiwa kuudhibiti mji wa Aleppo kaskazini mwa Syria na kuibua wasiwasi wa kisiasa na kiusalama katika taifa jirani la Iraq. Msemaji wa Kataib Hezbollah, ambalo ni sehemu ya kile kinachofahamika kama muungano usio rasmi wa kijeshi kati ya Iran, Syria na makundi mengine, amesema kundi hilo bado halijaamua kupeleka wapiganaji wake na badala yake kuiomba Baghdad kufanya hivyo. Rais wa Iran Masoud Pezeshkian jana usiku alisema magaidi wasipewe nafasi ya kuvianzisha tena vita na umwagaji damu, akiwalenga waasi hao wa Syria.
نباید اجازه بدیم تروریست‌ها و توطئه‌گرها بتونن در منطقه دوباره جنگ و خونریزی راه بندازن و این تلاشی که باید انجام بدیم حالا به صورت دیپلماسی، به صورت هماهنگی‌هایی که بین ما و کشورهای همسایه، ما با مسلمان‌ها با کشورها برادریم.
Hatutakiwi kuruhusu magaidi na kwa mara nyingine kuanzisha vita na umwagaji wa damu kwenye ukanda wetu. Tunalazimika kufanya hivi kupitia diplomasia na uratibu na mataifa jirani. Sisi ni ndugu na Waislamu na mataifa mengine.
Pezeshkian amesema hayo kwenye mahojiano ya moja kwa moja na kituo cha televisheni cha taifa. Katika hatua nyingine, idara ya huduma za dharura inayosimamiwa na upinzani nchini Syria ya Kofia Nyeupe jana ilisema watu watatu waliuawa katika shambulizi lililofanywa na Urusi kwenye hospitali iliyoko Idlib wakati mapigano yakizidi kushika kasi. Imesema wawili walikufa baada ya vifaa vya kuwasaidia kupumua kwenye chumba cha wagonjwa mahututi kuzimika. Waziri wa mambo ya nje wa Uturuki Hakan Fidan amesema jana kwamba hali hii kwa ujumla inaashiria kwamba rais wa nchi hiyo Bashar al-Assad anatakiwa kukubaliana na watu wake na kufanya mazungumzo na upinzani. Alisema hayo kwenye mkutano na waandishi wa habari sambamba na waziri wa mambo ya nje wa Iran na kuongeza kuwa Uturuki, Iran pamoja na Urusi wamekubaliana kurejesha juhudi za kidiplomasia ili kurejesha utulivu nchini Syria.
Asante sana Lilian Mtono kwa taarifa hiyo. Rais wa Marekani Joe Biden yuko nchini Angola katika ziara yake ya kwanza na ya kipekee kama rais wa Marekani katika eneo la kusini mwa Afrika. Ziara ya Biden inaangazia mradi mkubwa wa miundombinu ambao ni kinzani kwa uwekezaji wa China nchini Angola. Zainab Aziz na taarifa kamili.
Rais Joe Biden aliwasili katika jiji la Luanda jana Jumatatu jioni kwa ziara ya siku mbili inayotarajiwa kujikita kwenye mradi wa kimataifa wa kukarabati miundombinu ya reli inayotumiwa kusafirisha madini kutoka nchi za bara hadi kwenye bandari ya Lobito nchini Angola kwa ajili ya kuuza nje ya nchi. Kutokana na safari ya rais wa Marekani nchini Angola, serikali ya nchi hiyo imetangaza hii leo Jumanne Disemba 3 na kesho Jumatano Disemba 4 kuwa ni siku za mapumziko, huku kukiwa na ulinzi mkali katika mji mkuu Luanda, jiji lililo na wakazi takriban milioni 9.5. Biden atafanya mazungumzo hii leo na rais wa Angola João Lourenço na rais wa Zambia Hakainde Hichilema, na baadaye anatarajiwa kutoa hotuba katika jumba la kitaifa la makumbusho ya utumwa. Biden anatarajiwa pia kutangaza ahadi za ziada kwa mradi huo wa reli na vile vile kwa ajili ya sekta ya afya, masuala ya hali ya hewa na mipango ya nishati safi. Hapo kesho Jumatano, rais wa Marekani Joe Biden atakwenda Lobito, mji wa bandari ulio umbali wa takriban kilomita 500 kusini mwa mji mkuu Luanda. Bandari ya Lobito ndiyo kitovu cha mradi wa ukanda wa Lobito ambao umepata mikopo kutoka Marekani, Umoja wa Ulaya na kutoka kwa wadau wengine kwa ajili ya kuikarabati reli muhimu inayounganisha nchi za bara zenye utajiri wa madini za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Zambia.
Mshauri wa masuala ya usalama katika ikulu ya Marekani John Kirby amenukuliwa na waandishi wa habari akisema haya ni mabadiliko chanya katika ushirikiano wa Marekani na bara la Afrika. Amesema utawala wa Rais Joe Biden unaoondoka madarakani una matumaini makubwa kwamba wakati uongozi mpya utakapoingia hapo mwakani utaliangalia suala hili na kuiona thamani yake, kwa mtazamo kwamba uhusiano huu utasaidia kuliendesha bara la Afrika kuwa salama zaidi, lenye ustawi mkubwa na utulivu wa uhakika wa kiuchumi. Maafisa wawili waliohudumu katika utawala uliopita wa Donald Trump wamesema ingawa ziara ya Biden nchini Angola inafanyika katika siku za mwisho za urais wake, wanaamini kwamba Donald Trump atakaporejea madarakani mnamo mwezi Januari mwakani anaweza kuunga mkono mradi huo wa ujenzi wa reli na kuendelea kuwa mshirika wa karibu wa Angola.
Wakati vita vikiendelea huko Gaza, makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Israel na kundi la Hezbollah yako hatarini kuvunjika. Hii ni baada ya Israel kufanya mashambulizi makubwa ya anga kote nchini Lebanon kwa madai kuwa inajibu vitendo vya Hezbollah vya kurusha roketi katika ardhi yake. Zaidi anasimulia Bakari Ubena.
Watu 11 wameripotiwa kuuawa kufuatia mashambulizi hayo ya Israel nchini Lebanon. Jeshi la Israel limedai kuwa Hizbullah imekiuka makubaliano hayo ya wiki iliyopita kwa kuvurumisha roketi katika mlima wa Dov unaofahamika pia kama mashamba ya Shebaa, eneo la mpakani linalozozaniwa na Lebanon, Syria na Israel. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu tayari alionya kuwa jeshi lake lingelifanya mashambulizi makubwa ikiwa Hizbullah ingelikiuka makubaliano hayo ya usitishwaji mapigano kwa muda wa miezi miwili. Kwa upande wake, spika wa bunge la Lebanon Nabih Berri ameishtumu Israel kwa kukiuka makubaliano hayo kwa zaidi ya mara 50 katika siku za hivi karibuni kwa kufanya mashambulizi ya anga, kubomoa nyumba za wakazi wa maeneo ya mpakani na kukiuka anga ya Lebanon. Mpango huo ulilenga kumaliza vita vya zaidi ya mwaka mmoja kati ya Hizbullah na Israel ambavyo vilisababishwa na vita vya Gaza ambavyo pia hadi sasa vinaendelea. Israel imetoa amri mpya ya kuwataka wakazi kuondoka katika eneo la kusini, huku watu 12 wakiripotiwa kuuawa hivi leo katika mji wa kaskazini mwa Gaza wa Beit Lahia. Huko mjini Cairo nchini Misri, viongozi wa mataifa mbalimbali walikutana kujadili hali ya Gaza na namna ya kuwezesha usafirishaji wa misaada ya kibinadamu. Amina Mohamed, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, alifafanua.
Let us be clear. The nightmare in Gaza is not a crisis of it is a crisis of political will, respect for fundamental principles.
Tuwe wawazi, jinamizi linaloikumba Gaza siyo tatizo la vifaa, ni mzozo utokanao na utashi wa kisiasa na kuziheshimu kanuni za msingi za sheria za kimataifa za kibinadamu.
It is a crisis of political will and respect for fundamental principles of international humanitarian law.
Katika hatua nyingine, rais mteule wa Marekani Donald Trump ameandika kwenye mtandao wa kijamii na kutoa wito wa kuachiliwa mara moja kwa mateka wa Israel wanaoshikiliwa na Hamas huko Gaza, akisema kuwa ikiwa hawatoachiliwa kabla hajaingia madarakani Januari 20 mwakani, basi kundi hilo litakumbwa na zilzala ambalo halijawahi kulishuhudia. Hata hivyo, haikuwa wazi ikiwa Trump anadhamiria kulihusisha jeshi la Marekani kwenye mzozo huo ambao tayari umesababisha vifo vya watu zaidi ya 44,460 na kuhatarisha vita vipana zaidi vya kikanda. Wakati juhudi za kusitisha mapigano huko Gaza zikiendelea, makundi ya Hamas na Fatah yanakaribia kufikia makubaliano ya kuteua kamati huru ya wataalamu wa kisiasa watakaoiongoza Gaza baada ya vita. Hii ikimaanisha utawala wa Hamas utakuwa umefikia kikomo eneo hilo, jambo ambalo linaweza kusaidia kupiga jeki mazungumzo ya kusitisha mapigano na Israel.